Nimeamua nitumie hii njia kidogo nione kama kutakuwa na mabadiliko. Haleluya! Ukinichukia nitakuwa nimekujenga. Hesabu 12 kuanzia 1 tufike 11. Twende haraka.
Amen. Hesabu 12 kuanzia 1 inasema,
Yasemaje?
kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi, lakini Haruni na Mariamu hawakupendezwa. Hebu songa tujue kuliendelea nini.
Amen. Wakasema,
Wakasemaje?
je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia?
Kwa sababu gani? Ndiyo maana Pastor Gideon anasema vipaji viko tofauti. Maana Mariamu na Musa, Mariamu na Haruni walitaka vile ambavyo Musa ananenewa pia nao wanenewe. Ni chama na bishop. Mafuta ya bishop hakuna wakati chairman atayapata, lakini nyinyi mnaaja nayo sana, mnaaja nayo sana. Huyu ni mtumishi wa Musa, wa Mungu Musa.
Amen.
Lakini sasa vita vimeanza.
Amen. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje.
Haleluya. Akanena na Musa akawaambia wote watatu watoke waende katika hema. Inaonekana kuna ujumbe fulani walikuwa wanatayarishwa ili wakaupokee. Haleluya.
Amen.
Uwe mzuri uwe mbaya, lakini ilikuwa ni lazima waende katika hema wakapokee huo ujumbe. Haleluya. Huu ujumbe ulikuwaje? Mwanangu Esther, naendelea.
Amen. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili.
Haleluya.
Amen.
Bwana akasimama nje ya hema. Kumbuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini waliitwa? Kwa nini waliitwa? Haleluya.
Amen.
Nimesema ni power skill. Hapa ni kanisani. Hiyo ndio kazi ya chama. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa katika lile hema ndani, Haruni, Mariamu na Musa, Bwana alishuka akaita Mariamu na Musa. Haleluya.
Amen.
Wacha tujue kwa nini waliitwa, maana kuna ujumbe ambao unautarajia bado haujafika.
Amen. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Haleluya. Ni wangapi ambao wana kupinga, kupiga vita? Haleluya.
Amen.
Ukienda pale ukitolewa unabii wako, unakimbia unasema hapana, sikuridhika. Unaona pengine unaenda hivi vipaji. Tafadhali, kama we ni mkulima, bakia kuwa mkulima. Acheni heshima ifike mahali inapostahili. Haleluya.
Amen.
Maana huyu ni Mungu alinena akasema atatumia Musa katika ndoto, maono. Haleluya.
Amen.
Hebu songa.
Amen. Sivyo ilivyo kwa mtumishi kwa Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Haleluya.
Amen.
Walokole wa Mungu, tunaenda wapi? Haya, mahali nahitaji ndio sasa tunaelekea. Haya, twende mwanangu.
Amen. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Twende 9.
Amen. Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake.
Huyo ni Mungu baada ya kuwatoa katika lile hema pale nje, Haruni na mke wake. Haleluya.
Amen.
Wengine walikuwa wanatarajia kuna mazuri, lakini kwa sababu ya kunenea mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya kumsemea mambo ya uongo, kwa sababu ya kumfitini, hasira za Bwana.
Amen.
Mbona mmenyamaza? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuangalie malipo ya Haruni na Miriam yalikuwaje.
Na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama yu mwenye ukoma.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaongea vile unavyotaka, unaongelea mtumishi wa Mungu, mara ulimuona wapi, mara alifanya hivi. Kumbuka, upele uko ndani yako, upele umeanza, uko ndani ya mwili.
Amen.
Haijalishi ni kwa tumbo, haijalishi ni kwa kichwa, maana kidonda kikianza hakitokezei siku moja, huwa kinaanza na kijipele, unakwaruza na kuna kinawasha na kuna, baadaye linalipuka lidonda.
Amen.
Ninakuomba kama wewe unajua ulimtafuna mtumishi wa Mungu, ukatafuna kanisa, tayari jua upele uko ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ujui kutoka nje utakuwa vipi. Haleluya. Kuna watu walikuwa kule bridge, wakaongelea mambo na pilau, wakatafuna wakatafuna, kumbe Mungu ametuma malaika wa Jerusalem, yuko pale, yuko parking mahali, anasimama akisikiza. Na unajua mtu mbea akianza kuongea huwa haoni,
Kabisa.
haoni. Unajua jamani alifanya hivi, oh pastor alipigwa na sufuria, oh pastor Chamani akabeba sufuria nzima. Mke wangu kweli anaweza kufikisha sufuria jamani? Jamani, wana Jerusalem, tunaenda wapi? Nikapigiwa ingine, nikaambiwa eti hizo kelele ni kwamba tulikuwa tusisome, eti ni pesa ngapi ambazo zimetoka. Shetani ashindwe. Jumapili niliwasomea, sikuwasomea? Kijana wa wenyewe mmemkuna mpaka mmembakisha nguo. Anakuja hapa anawaombea, mnafunguliwa. Ukitoka mlangoni, yale mapepo yanakusubiri pale, maana nia yako kwake si njema, yanakukamata tena, yanakufunga tena. Unaelekea wapi wewe? Kama kanisa lako kweli unalipenda na unalibeba pamoja na mtumishi wake, unapeleka kule preach, akili yako ni nzuri?
Hata ni fyetu.
Tena hauoni, unajua hata chamani alikula kile kisufuria kidogo. Hebu amka mke wangu, pengine hamumjui. Hii haikuletwa na ile pilau. Amka. Naona watu wawili wameshirikiana, ndio hii ikaja. Huyu amehusika kukilea, huyu amekiombea kitoke pia na wachawi. Haleluya, amen. Sasa hata nikitembea hivi, kuna mtu ambaye anakiombea usiku na mchana, nikitembea. Haleluya. Kwa hivyo wakati unaongelea pilau, wakati unapoongelea mtumishi wa Mungu, wewe jua una upele na uko ndani. Hawa watu wawili wamesimama na mimi, ndio maana unaona niko hivyo, na Mungu akanipa hekima ya kutatua matatizo yenu na hata kuendeleza kanisa. Maana huyu hata saa 9 usiku, chama ni simama, baba simama, kuna kitu nimeona na tunaingia kwa maombi. Je, ningekuwa mtu wa kwenda nikitafuta maneno, si ningekuwa na upele kingelikuweko? Jiulize kwa nini huna. Wachaneni na maneno madogo madogo yanawapeleka mahali ambapo hapastahili. Fitina zenu wachaneni nazo. Jeta. Ako wapi Jeta? Wewe unaweza simama ukatoa siri ya nyumba yako. Kwa nini?
Na kama ni siri yako, na wewe huwezi simama ukatoa siri ya nyumba yako, lakini unaongea siri ya mtumishi wako na unaongea siri ya kanisa yako, wewe u mtu wa aina gani?
Pepo.
Na unamchokesha hapa akikuombea baraka, na ukikanyaga pale wewe ndio wa kwanza. Wewe zile baraka zinageuka zinakuwa laana kwako. Mnasema pastor, oh, haponyi, oh, hafanyi hivi, oh, nini na nini. Sasa kama haponyi, haoni, hapo unakuja kufanya nini?
Shindwe.
Mimi ningelikuwa hivi, ndio ujue kwamba kinaombewa, enda ujaribu, na ndio utajua kwamba niko na wakili. Haleluya! Badilikeni, badilikeni. Hii kitu imeniumiza sana. Badilikeni tafadhali. Mambo ya kanisa ni ya kanisa. Ukitoka pale, wachana na mambo ya kanisa, wachana na mambo ya mtumishi wa Mungu. Nenda zako na baraka zile ambazo umeombewa hapa. Mwanangu anawafungia 40 days nyinyi mkiwa mmelala na mnakula mnatafuna, lakini baadaye mnamgeuka. Kwa nini? Hii kitu inaniumiza. Na yale maneno yote mnayoyaongea msione kama yanifikii. Hayo ya bridge niliyajua vipi? Niliyajua vipi? Tafadhali, wakati nilikuwa shule, huyu alikuwa classmate wangu. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anasema choma kiti tu mwaka uishe, ufanye mtihani uende zako. Sasa wewe nawe tusaidie, tukae hapa tubarikiwe. Wewe siku zako zikifika, vile uliingia utaenda hivi. Utakazana kusema umerogwa, lakini hujarogwa, unajiroga mwenyewe. Haleluya. Maliza 11.
Amen. Ee Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi.
Haleluya.
Amen.
Kama unajua ulifanya upumbavu, Musa ni huyu hapa. Ndio useme hata kuhukumu, lakini utubu, ufunguliwe, baraka zako ziingie. Kama unajua ulimtafuna, Musa wetu ni huyu hapa. Kama unajua ulimuongelea, Musa ni huyu hapa. Njoo hapa umwelezee, mimi sitakuwepo, mtakuwa wawili. Mimi nilikutafuna, nikasema hivi, nikafanya hivi, nikakuongelea kwamba ulikula nyama kilo nini na nini. Hiyo yote yeye ni mwingi wa rehema, atakusamehe na atakuombea tena toba, utarudi tena upya. Lakini ukiwa na shingo ngumu kama Farao, wewe endelea kukaa na upele wako. Amen. Hiyo kitu imeniumiza, ndio maana nimeamua leo tufundishane. Jirekebisheni. Tabia zetu ni mbaya. Na niliwaambia natetea kanisa, ndio maana niko mahali hapa. Unichukie, unipende, bado mimi niko hapa hapa. Lakini imani yangu na nia yangu nitende njia moja, maana maandiko yanasema wawili hawawezi enda njia moja kama hawaelewani. Sasa wewe kama utasengenya kanisa, utanisengenya, utasengenya mtumishi, ujue hatuko pamoja. Kwa hivyo kama unajua uliongea, hata wacha hayo ya pilau mengine, njooni hapa muje muombewe, musamehewe, tuendelee mbele na Injili. Haleluya. Nikimalizia, Kama wewe unajua ni mzee,